Kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Tumeanza wiki nyingine inayoanzia tarehe 18 kuelekea. Uone nitazama kupitia Instagram, hasa YouTube, Facebook, Channel 10, Times FM. Kwanza nikusalimu na nikutakie wiki njema yenye mafanikio tele, wiki yenye baraka nyingi, wiki yenye Mungu. Kwako iwe ni wiki yenye baraka, wiki yenye Mungu, wiki yenye Yesu. Sababu Yesu ni mwokozi wa dunia, watu wanaishia hapo, lakini Yesu ni zaidi ya mwokozi wa dunia. Yesu ni rafiki mwema, ukitembea na waridi utanukia. Yesu ana nyota nzuri. Yesu anaondoa stress. Yesu analeta uhakika wa kushinda ukiwa naye. Anakuhakikishia kwamba mtashinda mkiwa na yeye. Yesu ni wa ajabu sana, amewahi kutembea juu ya bahari. Huyu Yesu naomba awe na wewe. Wiki hii kuna mambo nataka nikushauri. Jambo la kwanza, wiki hii fanya maamuzi sahihi bila kujali urahisi au maarufu. Hata kama jambo ni gumu au jepesi, lakini fanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi. Jambo liwe gumu au liwe jepesi, fanya maamuzi sahihi. Lakini jambo la pili, wakati wote tafuta kitu ambacho moyo unataka, sio macho yanaona. Kile kitu ambacho moyo unataka ndio kitafute. Hata kama ili ukipate utapitia milima na mabonde, lakini tafuta hicho. Kwa maana macho yamejaa uoga, yamejaa tamaa, lakini moyo ukisaidiana na akili na Biblia na Roho Mtakatifu huamuaga mambo baada ya tafakuri au tafakari ya kina. Lakini pia moyo usiusikize sana, maana moyo pia una ugonjwa wa kufisha. Ndio, lakini fanya maamuzi sahihi, pia fanya kile ambacho moyo unataka. Mungu na jamii kwa ujumla inataka mtu anayejiamini. Kitu ambacho kilimfanya Musa apite bahari ya Shamu kirahisi ni kule kujiamini. Jiamini kwamba wewe ni mtu jasiri, mwelewa. Amini kwamba wewe una uwezo mkubwa. Iambie akili yako, mimi nina uwezo mkubwa. Na baadaye akili itakwambia, ukisahau itakukumbusha, wewe una uwezo mkubwa. Lakini epuka uovu.
Epuka kuonea watu, epuka kusema uongo, epuka dhuluma, muhimu sana. Epuka majina mabaya, mlevi, mwizi, mzinifu, kibaka. Epuka sana, maana jina jema ni zaidi ya sifa. Jina jema ni zaidi ya dhahabu na fedha. Ukiambiwa chagua fedha na jina jema, chagua kwanza jina jema, fedha baadaye. Hata ukiwa na fedha, kama una jina baya, fedha ya dhambi hainaga baraka, hailetagi amani, haileti mtengamano wa moyo. Usiepuke wala usikimbie mahangaiko, maana mahangaiko na bidii na juhudi vinakupeleka mahali pazuri. Tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Mkono wa bidii ndio utakuwa wa kwanza kwenda kwenye sahani. Kwa usikimbie mahangaiko, kwa mahangaiko ni jambo la muda tu. Ukisha kuhangaika unakwenda mahala pa kushangaza pa maisha yako. Kwa unakushauri pamoja kwamba sasa unahangaika kufika kule, usikate tamaa, songa mbele. Lakini pale pale usionee mtu. Kama ni kijana umeoa, usipige mke. Pende mke wako, mthamini, maana ni chombo cha thamani. Kama wewe ni binti, mtii mume wako. Jengeni misingi hiyo. Heshima, heshimu ndoa yako, tii mume wako, na kadha wa kadha. Pia mwe watu mnaosali na kwenda kanisa na kadhalika. Ikifika asubuhi kama ya leo au siku kama ya leo, mwanzoni mwa wiki, ianze ukiwa na mtazamo chanya na moyo wa shukrani. Mtazamo chanya na moyo wa shukrani, hiyo italeta maana. Usianze wiki au siku na mtazamo asi, katamaa, umegafilika, umechoka mawazo. Sema na mimi, sema na Roho Mtakatifu, Mungu wangu amenitangulia. Kuelekea mwezi wa 11, Mungu nitangulie. Tazama Israeli, sanduku la Bwana Mungu wa dunia nzima limekutangulia. Walikwenda kote kote wakitenda kazi njema, na Yesu alikuwa na wao. Amini, kokote unakoenda Mungu yuko na wewe. Hiyo inaleta maana zaidi. Unapofanya jambo lolote kubwa, ukiamua fanya jambo tu kubwa, jambo kubwa la kimaisha, usiogope kushindwa. Usiogope kwamba hivi labda nitashindwa, labda nitashindwa. Usiogope. Nafuu kujaribu jambo ukashindwa kuliko kuto kujaribu kabisa. Maana kushindwa kupo duniani, ndio maana kuna kushinda, maana kuna kushindwa. Biblia inasema ni mwenye haki mara saba anaanguka, lakini ana uwezo wa kuinuka tena. Nimalize kusema, wakati wowote kinachosimama kati yako wewe na mafanikio ni fikra. Wakati wote kinachosimama kati yako wewe unayenitazama na mafanikio ni fikra. Fikiri vizuri, maana hakuna badiliko katika maisha kama utabadilisha kufikiri kwako. Kipimo unachojipimia ndicho utakachopimiwa. Pambana bila kuzuru mtu, pambana bila kuonea mtu, pambana, pambania haki zako bila kumkosea Mungu, na Mungu akusaidie. Wakati wote Unapotaka kuchukua uamuzi wote ulio sahihi, usiruhusu hofu na uoga vikakutawala. Maana Mungu alisema usiogope, amani iwe kwenu. Usiruhusu uoga na hofu vikutawale unapochukua uamuzi wowote wa jambo ambao ni sahihi. Usiruhusu uoga uwe ndani yako. Kuogopa ni kuzuri, unaogopa, lakini sio ule uoga unaopitiliza. Inategemea unaogopa nini. Unaogopa kumkosea Mungu, bam bam. Unaogopa kuiba, bam bam. Unaogopa kujikwaa kwenye kidole, bam bam. Unaendesha gari taratibu, unaogopa lisiharibu shoka, bam bam. Lakini kuna uoga mwingine ukiwa nao una madhara. Zuia uoga wako na usikubali uoga wako kuzuie kufanya jambo ambalo ni sahihi tena kwa wakati wake. Nikutakie heri nyingi, baraka tele. Mungu wa mbinguni akae na wewe na Mungu akusaidie sana. Ubarikiwe uingiapo na utokapo. Naitwa mchungaji wako Antony Lusekelo, Chief Mwantembe wa Riverside. Asante.
Kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.